Hii ni Alama, kipindi kinachowatazama na kuwapa heshima zao wale waliofanya vizuri, wanaoendelea kufanya vizuri katika tasnia yetu ya filamu nchini Tanzania. Hapa katika Alama ndiyo nyumbani kwake. Kipindi cha leo tuko na Mahsin Awadhi au Dr. Cheni. Huyu ni miongoni mwa wasanii wa mwanzo kabisa waliong'ara wakati michezo ya kuigiza ikishika hatamu katika vituo vya televisheni nchini Tanzania. Na jina lake liling'ara kweli kweli, hasa wakati ambapo aliyekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2001 mpaka 2010 Dr. Ali Mohamed Shein, na baadaye kuwa rais wa saba wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar 2010 mpaka 2020, aliposhika hatamu, watu wengi wakaanza kusema inawezekana Dr. Cheni huyu wa maigizo na Dr. Ali Mohamed Shein ni ndugu. Na kweli watu wengi walikuwa wakimtazama wanasema wow, wow. Sasa huyu ni mtu ambaye amefanya mengi sana katika tasnia, na leo hii katika kipindi cha Alama tutazungumza naye mambo mengi sana, na kusihi usalie nasi toka mwanzo mpaka mwisho. Na tayari niko naye hapa studio. Dr. Cheni, karibu sana.
Asante sana.
Hebu niambie kwanza hiyo feeling uliyokuwa nayo kipindi kile Dr. Ali Mohamed Shein.
Kwanza wakati anatangazwa ile neno Shein nilikuwa najua mimi ndo nimeteuliwa. Kwa hata waigizaji wenzangu kina Marehemu Maxi, kina Zembwela wote walifurahia, wakasema ndugu yangu hongera sana.
Umeteuliwa kuwa makamu wa rais?
Kwa tulikuwa tunasubiria ving'ora vije kunichukua sasa kunipeleka huko Ikulu. Lakini kumbe bwana ni Mohamed Ali Shein.
Okay.
Lakini ilinisaidia pia kuniboost. Yani unapomzungumzia Shein mpaka ilifikia hatua mimi nikienda sehemu Shein karibu. Yani ilifikia hatua namna hiyo. Ya, nilikuwa naitwa Shein. Yani ilikuwa inatembea sana hiyo. Kwa hiyo pia iliniongezea kitu fulani katika kipindi kile.
Okay.
Yes.
Okay.
Yeah.
Nakumbuka kuna kipindi hadi kina Marehemu Max walio kufanya kitu kuhusiana na jina lako, right?
Yes, walikuwa wanaigiza kabisa, wanasema bwana unajua kwamba Dr. Cheni huyu amechaguliwa kwa makamu wa rais. Basi hivyo yani ikawa imetembea kwa staili hiyo. Ilikuwa nzuri kwa kweli.
Na Dr. Cheni likalindima kweli kweli.
Yani kwa kweli.
Kwa hiyo
Sijui ile nafasi sio itakuja ya kweli sasa rasmi makamu wa rais.
Yani unajua hapa niko najiuliza uliwaza nini kwamba unaweza kuteuliwa kwa makamu wa rais?
Ngoja kwa Mungu, ngoja nikwambie kitu.
Akili nyingine.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Yaani kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Sasa hizo ndoto yani ukahisi zimekuja tu.
Yani yes, Niombe inshallah.
Ghafla. Nakuombea inshallah Mwenyezi Mungu ataleta heri.
Yes.
Sasa hivi jina la Dr. Cheni lilitoka wapi na ilikuwaje ukapata hilo jina la Dr. Cheni?
Dr. Cheni nilipata kwenye series zetu hizi za kuigiza. Nilicheza kama daktari na ndipo jina la Dr. lilianzia pale. Lakini pia
Kwenye mchezo gani? Ni huu Hujafa Hujaumbika?
Yes, Yes.
Mchezo wa kwanza kabisa.
Nilicheza kama daktari. Yaani mimi nilicheza mule mume wa kisa lakini ni daktari. Yaani profession yangu mimi ni daktari mule nilivyocheza. Ilikuja Cheni ndio jina ambalo nilikuwa nalitumia kwa sababu Cheni mimi nilikuwa napenda kuvaa macheni wakati niko mdogo. Kwa hiyo ile neno Cheni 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 ndio likawa hivyo. Kwa hiyo Dr. Cheni. Kwa hiyo limekwenda hivyo.
Aha, kwa dokta nafasi ya uigizaji, Cheni uliovaa.
Vaa.
Sasa Dr. Cheni.
Dr.
Dr. Cheni.
Dr.
Nilitaka tu nipate hako ka historia kadogo kabisa.
Yes.
Ili nikiongea na mtazamaji na mtazamaji akikusikia wewe ni nani atapata kukufahamu vizuri.
Ndio.
Sasa kwa wakati huu hebu tupate kumfahamu kidogo huyu Mahsin Awadhi au Dr. Cheni ni nani haswa, kisha tutarejea hapa.
Mahsin Awadh Said maarufu sana kama Dr. Cheni, msanii mahiri, mtayarishaji na mwongozaji ambaye amechora historia ya kipekee katika tasnia ya filamu Tanzania. Alizaliwa tarehe 19 Julai mwaka 1975 kwenye hospitali ya Ocean Road mjini Dar es Salaam. Ni mtoto wa kwanza kuzaliwa kati ya watoto watano wa Bwana Awadh Said na Bibi Moza Said. Safari yake ya elimu ilianzia shule ya msingi Msimbazi Mseto na baadaye kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya Jabal Hira mkoani Morogoro. Tangu akiwa mdogo alitamani sana kuwa msanii.
Wakati wengine wakipumzika likizo, yeye alitumia muda huo kutazama filamu za Will Smith, na alichokipata huko ni hamasa na maono ya baadaye. Baada ya kuhitimu sekondari, aliamua kufuata ndoto zake. Akaingia chuo cha Splendid kusomea misingi ya uigizaji, ambapo mwalimu Kasim Talib, sasa ni marehemu, alimtambua kwa kipaji chake na kumfungulia milango zaidi ya sanaa. Safari hii ikamfikisha hadi mikononi mwa mzoefu mkubwa Mzee Chrysant Mhenga, aliyemkaribisha kwenye kikundi cha sanaa cha Kaole. Na hapo ndipo hasa jina la Dr. Cheni lilipozaliwa. Jina hilo limedumu kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Mchezo wake wa kwanza Hujafa Hujaumbika ukamtambulisha vema, na baadaye mchezo wa Radi na mingine mingi iliyomletea umaarufu mkubwa. Mwaka 2013-2014, Dr. Cheni alichukua hatua nyingine kubwa, akaanza kutayarisha filamu, na filamu yake ya kwanza aliipa jina la Why Me iliyofanya vizuri sokoni. Kutoka hapo akashiriki katika filamu nyingine nyingi, na baadhi yake ni pamoja na Nimekubali Kuolewa, Hukumu Yangu, My Life, Taste of Love, Kiapo na Fisadi wa Mapenzi. Filamu zote hizi zikiangazia uwezo wake mkubwa wa kutunga, kuongoza, kutayarisha na kushiriki kama mwigizaji mkuu. Kupitia kampuni yake ya Cheni Arts Creation ameendelea kutengeneza maudhui ya hali ya juu, na ikumbukwe mwaka 2022 alizalisha tamthilia yake ya kwanza akaipa jina la Mtaa wa Kaza Moyo. Tamthilia hii iliteka anga lote la Tanzania na Afrika Mashariki na Kati kwa burudani na mafunzo yake, ikionyeshwa kupitia chaneli ya Sinema Zetu. Dr. Cheni hajafanya haya peke yake, ameinua na kuongoza pia vipaji lukuki wakiwamo Ray Kigosi, Johari Chagula, Mboto, Kingwendu, Lulu, Gabo Zigamba na hata marehemu Steven Kanumba na Dida. Nje ya sanaa ya uigizaji, Dr. Cheni ni mshereheshaji maarufu wa shughuli mbalimbali na mwenye uwezo wa kipekee, aking'ara katika matukio ya kiserikali, kijamii na hata yale ya dini. Nje ya kazi, anapenda kusafiri, kusikiliza muziki na kutazama filamu, akichota maarifa mapya kwa ajili ya kuboresha kazi zake. Ndoto yake kwa miaka ijayo ipo namna gani? Kwa sasa anatamani kuwa mtayarishaji mkubwa wa kimataifa atakayeinua vipaji vya kizazi kipya na kujenga tasnia imara ya filamu ya Tanzania. Dr. Cheni ni mume wa Bi Sabrina Salum na baba wa watoto watatu, Malik, Farzana na Faisal. Ni mume bora wa familia yake na mtu wa watu. Huyu ni shabiki kindakindaki wa timu za soka za Simba ya Tanzania na Manchester United ya Uingereza. Kutoka nyota wa skrini hadi kuwa kinara wa utayarishaji wa maudhui bora, Dr. Cheni anaacha alama kubwa isiyofutika katika historia ya filamu ya Tanzania.
Huyo ndio Mahsen Awadhi au Dr. Cheni ambaye kwa kweli jina lake limedumu kweli kweli. Kama ulivyomsikia mwenyewe, alikuwa ni kijana barobaro akipenda kuvaa macheni mengi na nini, na kutokana na nafasi ya uigizaji ambayo aliipata katika mchezo wake wa kwanza wa Hujafa Hujaumbika kama daktari, sasa wakafikiria wampe jina gani? Kwa nini tusimpe jina ambalo linahusiana na muonekano wake? Basi hapo jina la Dr. Cheni likazaliwa. Na tuko naye hapa Dr. Cheni ambaye jina hili limedumu kwa miaka na miaka toka mwaka 99 mpaka sasa. Jina linalomtambulisha ni Dr. Cheni. Yamepita Dr. Cheni, yamepita majina mengi sana, lakini jina la Dr. Cheni limebaki hapo hapo.
Yes.
Sasa tukirejea kwako, tunapenda sana kufahamu ni nani walikuingiza katika tasnia ya uigizaji?
Yeah. Ndio. Ni swali zuri sana. Of course mi mwenyewe nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda, lakini nilikuwa sijui kama nina kipaji, lakini napenda. Na nilikuwa nafuatilia sana sinema za nje. Of course miaka ile hatukuwa na TV, lakini kuna familia zetu zina TV. Kwa hiyo tukienda kule, yani unajua unaenda kwenye familia fulani kutembelea, afu hamtaki kuondoka, mnawekewa sinema pale mnaangalia. Kwa hiyo nilijitokea kuvutiwa sana na mtu ambaye naweza kumshukuru kwa awamu ya kwanza kabisa ni marehemu Kasim Talib teacher, alikuwa na chuo cha Splendid pale Ilala Bungoni. Yeye alianza kunitambulisha. Kunitambulisha kivipi? Of course ni historia kazuri kidogo.
Mhm.
Kwa kuwa ninapenda, nilimfuata akaniambia sisi utaratibu wetu kwanza tayari tuna timu ya wasanii, lakini utaratibu wetu sisi hiki ni chuo. Hatuchukui tu watu, kwa sababu nilienda kumuomba production. Sababu sisi tuna timu, tuna vijana wetu mtaani, tunaweza tukaandaa story tukacheza.
Mm. Mhm.
Tunaomba wewe kama chuo kije
Mm. Mm.
kirekodi.
Mm.
Wakasema sisi kwa utaratibu wetu, kwa sababu ni chuo, hatuwezi kuja kurekodi mtaani. Sisi tumesajiliwa kama chuo, lakini sio chuo cha sanaa, ni chuo cha secretary.
Mm. Mm.
Tuliamua kuingiza mambo ya sanaa kwenye chuo chetu. Kwa kama unataka wewe tusije huko, wewe ungana na sisi kwenye kundi lao.
Kwenye kundi lao sasa pale chuoni.
Lakini hii nilikuja kumfuata baada ya kuna siku nilikwenda kuna hoteli kuna sehemu moja wanakunywa chai, walikuwa wasanii wengi na yeye akiwemo. Walikuwa wakimaliza kunywa chai walikuwa wanaenda Coco Beach kushuti.
Mhm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa driver wa Land Rover ya mzee mmoja hivi. Kuna tenda tenda fulani nilikuwa nazifanya. Lakini siku hiyo baada ya kuona pale na nikakuta wamemaliza kunywa chai wanatafuta usafiri wa kwenda kushuti kule Coco Beach.
Mm. Mhm.
Mimi nikajitolea. Nikamwambia mimi nitawachukua nitawapeleka bure.
Bure. Mm.
Gari sio ya kwangu, mafuta sio ya kwangu.
Mhm.
Lakini kwa sababu nilikuwa napenda niliwachukua bure.
Eh, eh.
Nikawapeleka mpaka Coco Beach wakaanza kushuti.
Na ukawasubiri.
Nikawasubiri.
Mm.
Nasubiri sasa, nilikuwa naangalia kwa sababu napenda kile kitu. Yaani nishasahau kama ile gari sio ya kwangu, nishasahau.
Mhm.
Na of course nilivyorudi ile gari nilinyang'anywa kwa sababu ile siku ilikuwa ni siku ya kazi, mimi nikatumia mafuta, nikatumia nini.
Mm. Mm.
Nilivyorudi tu ile gari ya watu mwenyewe akanyang'anywa.
Ukanyang'anywa. Mm.
Lakini sikujali kwa sababu nilichokuwa nakitaka, nilichokuwa nakipenda nimeweza kukiona.
Mm. Mm.
Kwa wakati wanashuti, angalia, roho inaniuma, nasema mbona kitu mimi napenda, ningekuwa pale.
Mhm. Natamani ningekuwa pale. Mm.
Nikaona ujinga huu. Nikazunguka Coco Beach kwa chini kule baharini, afu nikapanda.
Mm.
Kupanda wakati wanasema ile action, wanaigiza pale, mimi nikakatiza kama mpita njia pale. Umeona bwana, kamera inaniangalia, alafu mimi nikakatiza katikati kama mpita njia, yani mradi tu nionekane. Watu pale wakasema cut, tulisema watu wazuie, watu wasipite. Unaona, watu wasipite, angalia sasa huyu mtu kakatiza. Hamkumfahamisha. Director akasema no, alivyokatiza imekuwa nzuri kwa sababu hii sehemu ni ya movement ya watu.
Mm.
Alafu tukiigiza kwamba hakuna mtu anayekatiza yani itakuwa ni uongo.
Mm. Itakuwa ehe.
Huyu si mmekuja naye, haina shida.
Mwache akatize.
Mwacha ngoja tena arudie sasa hivi.
Ehe.
Kurudia bwana niliua.
Eh. Sasa ukakatiza kweli kweli yani.
Sasa hiyo sasa nikakatiza rasmi sasa.
Mbwembwe hizo sasa.
Akasema umekatiza vizuri sana.
Sasa kutembea tu nasifiwa kutembea tu.
Kutembea tu kakatiza, yani kuangalia kamera, kwa sababu kikubwa kilichokuwa kinaangaliwa ni kuangalia kamera.
Eh. Mm.
Ushai kuigiza? Kaambia hapana. Yani sisi tunahangaika na waigizaji wetu hapo, wakiongea lazima achungulie kamera.
Mm, mm.
Wewe umepita hujaangalia kamera wala nini?
Mhm.
Umeona bwana?
Mm.
Huyu akaongea pale na teacher akasema huyu tuko naye teacher sasa hapa uko naye. Sasa mimi sikuwaza kuingia, ndo nikaenda sasa kuomba kuja kushutiwa.
Mhm.
Akasema kama unataka na basi tuzu director pale alikuona, basi uingie ungane na sisi.
Mm. Okay.
Mimi ni mtunzi, huwa naandika hadithi.
Mm.
Kwa hiyo nikaanza kuandika hadithi na kushuti.
Mm. Mm.
Nikaandika hadithi moja inaitwa Unyama Unyama na hadithi moja Vijana Hatujaumbika.
Mm. Mhm.
Bahati nzuri kuandika story ikawa nzuri, tukaicheza.
Mlikuwa mnacheza kipindi hicho nini? Mnacheza ni filamu ni?
Sinema ni filamu, lakini filamu zetu sisi ni masaa 5, masaa 6, yani mtu anaweza akatembea kutoka hapa, yani anatembea tu, unamrekodi tu anatembea, yani hatukuwa hatuna zile nani.
Aha. Eh.
Hata editing zetu tulikuwa tunakwenda, yani kwa mfano editing tulikuwa tunaenda kufanyia kule posta, yani sauti za mlango, sio sauti za hivi, yani tulikuwa tunaziingizia hivi, yani mtu anakaa kwenye meza, sijui umeelewa, tunarekodi, yani inarekodiwa ndio inaingizwa kwenye editing.
Eh. Eh. Mhm. Mm. Mhm. Mnarekodi. Ambayo ndio ilikuwa sahihi zaidi. Ndio ilikuwa sahihi zaidi.
Of course ilikuwa sahihi zaidi, lakini sisi ndio tulikuwa tunarekodi tulikuwa tuna kwa style hiyo.
Eh. Kwa staili hiyo.
Yani vitu vingi tulikuwa tunafanya kwa studio.
Sasa hizo kazi saa 5 6 mlikuwa mnauza wapi? Wakati eh.
Tunauzaje? Tunaangalia wenyewe tu.
Kwa hiyo mlikuwa mnarekodi mkimaliza, mna editing shamalizika, mnakaa mnaangalia wenyewe.
Tunakaa tunaangalia wenyewe, lakini target ya teacher ilikuwa ni kwamba kutafuta masoko na kuweza kuziuza.
Eh. Mm.
Lakini ile ilikuwa ndio safari yangu nzuri, kwa sababu baadaye tukaja tukapata nafasi CTN.
Mm. Mhm.
Tukapata nafasi CTN, watu wakawa waigizaji wale wale.
Mhm.
Tukaanza kurekodi, tunarekodi tunapeleka CTN, tunarekodi tunarekodi tunapeleka CTN.
Mm.
Baadaye Tukamwita mtu mmoja anaitwa Chrisant Mwenga. Akaanza kuturekodi pia. Anaturekodi kwa sababu yule kule alikuwa anaitwa Salim Gembe, ndo alikuwa msimamizi mkuu. Kwa hiyo ikawa
Wakati Crescent yuko na kundi ambalo alikuwa analifanyia kazi la Kaole, akawa anakuja kwenu pia.
Kaole. Yes. Yes, kati huo Splendid.
Kwenu nyewe mlikuwa bado ni Splendid au ni nini? Ehe.
Kwa akawa anakuja wanaturekodi pale, anaturekodi kwa sababu teacher sijui alimtafuta wapi huko. Kwa akawa anakuja pale anaturekodi, anaturekodi, anaturekodi hivyo kitaalamu kidogo.
Kwa anawarekodi kitaalam, lakini mchezo unaruka CTN, sio ITV.
Yes, ulikuwa unaruka CTN, sio ITV. Wakati huo Chrisant pia hajaajiriwa ITV.
Aha. Okay.
Chrisant alikuja kuajiriwa baadaye.
Aha.
Yani alikuja kuajiriwa kwa sababu ya shots zake na nini na nini, wa ITV ndio akamchukua, lakini walimchukua wakati yupo tayari na Kaole. Lakini wakati anakuja kuturekodi sisi bado hajaajiriwa ITV.
Kwa bado yuko na ninyi na kikundi kingine kule.
Yeye na kikundi kingine. Kwa anakuja kwa rekodi na kule ilikuwa wanaitwa hawakuitwa Kaole, walikuwa wanajiita Video Cube.
Video Cube.
Yes, mwanzoni. Kaole ilikuja baadaye. Kwa hiyo baadaye sasa akakutana na mtu mmoja na yeye ni marehemu wa ITV anaitwa Udoba. Na kitu fulani Udoba. Alipokutana naye akamwambia kuna nafasi, kuna kipindi pale tunamalizana nao, kama vipi undeni group hapa faster faster. Yule Chrisant akanipigia kwa sababu aliona zile cream za huku. Tuna timu, akamchukua huku kwetu tulikuwa tuna Mama Ambiliki, akamchukua, tulikuwa na Mzee Kipara, akamchukua, sisi tulikuwa tuna nani, akamwachukua kule, tukawa nao.
Pamoja na wewe.
Mimi niligoma kwa sababu nilikuwa nahofia huyu mzee aliyenitoa atanifikiriaje.
Okay.
Lakini walinishawishi kwa sababu walitengeneza hiyo story Hujafa Hujaumbika, na wakaniambia hii story kila tukiangalia kijana anatakiwa kuwepo hapa, tunakuona ni wewe, tunaomba tafadhali uweze kuja kushiriki.
Ni wewe.
Mimi naogopa kumwambia teacher. Kwa hiyo nikawa nimewaahidi kule, lakini huku naogopa. Teacher naye akawa amenibana. Baada ya timu yake ile kuchukuliwa kule, akaniambia ngoja leo tuangalie wamefanya nini. Yaani ile mchezo siku ya kwanza unaruka episode ya kwanza. Tuangalie wamefanya nini. Sisi tutafanya mambo makubwa kuliko wao. Tuachane. Mimi sasa kimoyoni huku sasa Mungu wangu. Na kila episode ikiruka tutakuwa tunaangalia.
Aha.
Mimi wakati huo sasa ananiambia hivyo, kesho yake au ananipigia, tunakuomba tu rekodi hicho kipande unatoka airport. Ndio kipande changu cha kwanza kwamba ninatoka airport, gari imeharibika, natakiwa kwenda kuwahi kwenda kumuoa kisa ambaye ameachwa na nani? Na Mashaka.
Na mumeo.
Kwa sababu ya ulemavu. Kwa sababu Mashaka alikuwa anaishi nje, kuja kuonyesha mwanamke anataka kumuoa ni mlemavu. Ili sasa tusimuumize yule mlemavu, apatikane mtu ambaye anakuja kumuoa yule binti. Kwa mtu wenyewe sasa ni mimi ambaye nimetengenezwa ni mtu mwenye uwezo. Nikarekodi sasa. Baada ya kurekodi ile episode ya kwanza inaruka simo. Tukaangalia na teacher pale marehemu maskini, tukaangalia mpaka mwisho. Hawa hatuwezi hawa. Episode ya pili mimi nimo. Na wiki inayofuata natakiwa tuje tuangalie pamoja. Na teacher namuogopa, namuheshimu.
Na haukumwambia kama umeenda kurekodi kipande airport? Ehe.
Yaani yule mzee nasikia siku ambayo nimeruka ile episode ya pili, sikutazama naye, alichanganyikiwa.
Haukutazama naye? Ehe.
Alichanganyikiwa mpaka pressure ilimpanda yule mzee, familia yake inaniambia. Sasa yule mzee kwa hasira sasa, yaani huyu amemchukua na Cheni, wamtafute sasa mbadala wa Cheni. Ndio sababu ya kutafutwa mtu anaitwa Chekbudi. Sio, unanielewa?
Okay.
Aingie Splendid, aingie mbadala wa Cheni. Tena alivyoingia Splendid pale akasema tutamuita Cheni. Sikuwa naitwa doctor, nilikuwa naitwa Cheni. Chekbudi ameingia pale akiwa na jina kabisa moja kwa sababu Cheni ni mweupe na Chekbudi ni mweupe, basi ataingia hapa na jina la Cheni tunampa Chekbudi kwa sababu jina la Cheni tumelikuzia hapa.
Na kwa sababu pia mchezo wenyewe CTN ulikuwa unaendelea.
Yes, ulikuwa unaendelea na tulikuwa tunamaliza. CTN tulikuwa tushamaliza, yani tuna
Aha. Mlikuwa mmeshamaliza.
kwa hiyo Cheni Chekbudi. Che Chekbudi nasikia huku baadaye wakasema hapana, mimi sitatumia jina hilo, akatafuta jina lake ndo akaendelea na jina la Chekbudi.
Ehe. Checkerboard.
Kwa hiyo mimi huku sasa ndo nikaendelea sasa na ITV.
Kwa hiyo ule mchezo ulivyoonekana kule haukupata nafasi ya kuonana na teacher, kujieleza chochote.
Teacher ilimuumiza sana, tukawa watu na yani unajieleza nini?
Ulikuwa unaogopa.
Na ilifikia hatua teacher aliniambia, wewe ndio hapa chuoni kwangu utakuwa msimamizi, kuna ukumbi alijenga, utakuwa kwenye ukumbi, utakuwa unatupatia riziki na utakuwa unapata. Yani amenitengeneza kwamba nisifikirie mawazo ya kwenda kule. Lakini Mwenyezi Mungu anapopanga kitu huwezi kukizuia, kwa sababu inaonekana njia yangu mimi ya kutokea ilikuwa ni kule.
Ndio, ndio.
Na kipindi kile unapozungumzia ITV unazungumzia kitu kikubwa sana. Na mimi nilitamanigi kipindi ambacho naenda Splendid, niliendaga ITV nikafukuzwa.
Mimi nilifukuzwa.
Ulienda kufanya nini?
Nilienda, kuna matangazo yalitoka. Unajua walikuwa wanaigiza michezo mifupi mifupi. Yaani mchezo unaanza na unamalizika.
Yes. Unaanza na kuisha, yes.
Walivyoamua kuona sisi tulivyoanzisha michezo mirefu CTN, wakaamua na wao kuanzisha michezo mirefu. Kwa wakatoa tangazo, wanataka watu wenye vipaji waende. Nakumbuka siku ya kwanza ambayo tunaenda kukutana pale, nimekutana na JB, nimekutana na Monalisa, nimekutana na Mama Monalisa, nimekutana na Kemi, nimekutana na timu yani ya watu hao wote hao nimekutana nao kwa mara ya kwanza, tunakutana nao ITV.
Okay, mnaenda kujaribu nafasi zenu.
Nafasi kwa tukaingizwa studio kama hivi, tukasubiria sasa. Mtu mmoja anaitwa Ignas nani sio alikuwa anaitwa, ndo alikuwa anakuja, ndo producer wa hicho kipindi, kuja sasa kusema kwamba haya, timu ndio hii, tunaanza mchezo mirefu, kila mmoja atakuwa na role yake, story imeshaandikwa, ndio wanaanza sasa rasmi story ndefu, kwa sababu ya sisi tulikuwa tunafanya CTN. Na kipindi kile upinzani ulikuwa ITV na CTN. Yule bwana pale akatuangalia akatuangalia akatuangalia, akageuka kwangu. Akaniambia, wewe mbona kama nakujua? Na mimi sasa alivyoniambia vile kama nakujua, si ndo nikajia kujimwamba fulani, nikasema yes, inawezekana unanijua mimi nacheza CTN.
Ujika unajaribia.
Ai, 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 ai. Akaniambia samahani sana, sisi hapa ndani kwetu ITV hatuhitaji mtu kutoka CTN wala TV yoyote. Kwa hiyo tunakuomba utoke nje.
Du.
Hata angeniita tu pembeni, njoo basi. Yaani kanipiga live.
Makavu hapo hapo.
Kwa mimi safari ya ITV, na nilikuwa naitamani sana kipindi kile kwa sababu ndo TV kubwa kama ilivyo Azam sasa hivi. Kwa sababu sasa hivi unapozungumzia TV kubwa Tanzania ni Azam. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ndio wao walikuwa wanaita the super brand. Kwa hiyo nilitolewa ni shai pale. Nakumbuka nimeenda ITV kwa miguu kutoka Ilala.
Aish, mbali.
Narudi. Wakati wa kwenda niliona karibu, lakini wakati wa kurudi niliona mbali kwa sababu
Pale ni karibia kilomita ngapi? Karibia kilomita 8 9 hivi.
Zaidi. Natoka na mawazo, natembea kwa miguu kutoka ITV narudi nyumbani. Nimeshafukuzwa, nimekataliwa.
Zaidi ya kilomita 10.
Yeah. Nakataliwa, nimekataliwa, narudi nasema mwenyewe, yani naongea mwenyewe. Yani kama mtu angekuwa ananirekodi, angekuwa anaona jinsi nilivyokuwa naongea. Namlaani yule kaka, namlaani. Lakini kweli laana zangu alikuja kuzipata baadaye, alikuja akafukuzwa ITV. Yeah, sijui alipata kashifa gani akatolewa.
Ukahisi ni laana zako.
Of course, inawezekana. Lakini baadaye tulipokuja kukaole, wakati tunahadithiana hadithiana, kumbe na Kemi naye maskini ya Mungu, mmoja katika watu yule mheshimiwa alimwambia sioni nafasi, sioni role yako.
Anamtazama, anamthaminisha.
Anambia sioni role yako. Kwa hiyo naye kumbe naye alitolewaga.
Akatolewa.
Kwa hiyo tulitolewaga watu wawili kipindi kile. Kwa safari ile ya mambo hayo wakaendelea kina JB, wakaendelea kina Rich, wakaendelea kina Natasha, hivyo wakaendelea na michezo mirefu ile. Ndio bahati nzuri, ndio baadaye sasa ndio ikatokea hii nafasi ya sisi Kaole kuingia pale.
Okay.
Kwa na mimi nikaingia sasa kwa neno la Kaole.
Oh yes.
Kuingia pale.
Ikawa hamna namna ya kukataa.
Ndani ananikataa sasa. Ndio upinzani sasa ukaanza na nafasi yangu au maua yangu, mchanuo wangu ndio ulianzia pale.
Kijana barobaro kweli kweli. Ukasema ngoja nikomeshe.
Of course, nashukuru Mungu. Mmoja katika watu ambao tulifanya vizuri, mimi ni mmoja wapo, naweza nikasema hivyo kwa sababu sisi ndio tuliwashawishi watu wengi, unaona wanaopenda sanaa ya uigizaji, mimi ni mmoja wapo.
Yes, wakaingia katika sanaa ya uigizaji.
Yes.
Lakini kuna kitu umeniambia hapo, unaniambia kwamba ninyi mlivyokuwa CTN ndio mlianza
Yes, yes. Kufanya michezo mirefu.
kufanya michezo mirefu.
Yes.
Lakini sio Nyota Ensemble wao.
Hapana. Wao yani sisi ndio watu wa kwanza kufanya michezo mirefu.
Okay.
Wale sasa baada ya kuona CTN wana michezo mirefu ndio wakaanzisha Nyota Ensemble, wakaiunganisha sasa kuwa na timu, wakachukua na watu wengine, ndio hao kina Natasha kina nani na mimi nikiwemo, ndio nikatolewa, ndio na wao wakaanzisha story ndefu, lakini sisi ndio tumeanzisha tukiwa Splendid.
Kwani na wewe ulipita Nyota Ensemble?
Ndio nilikuwa tumekwenda kuungana, ndio nilikuwa tumekwenda tumeenda kwamba sisi Nyota Ensemble ya ITV.
Aha, okay. Ndio ile mlioitwa ITV.
Kwa hiyo tukawa tumeenda pale kama kuunganishwa sasa kama katika group moja, kazi ianze kuanzia hapo.
Ili sasa kazi ianze kuanzia hapo. Historia yako nzuri kweli kweli.
Yeah.
Sasa tutarejea hapo kwa sababu najua baada ya mchezo wa Hujafa Hujaumbika ambao ndio ulikuwa mchezo wenu wa kwanza kuonyesha, mengi yalitokea.
Yes. Yes. Yes, ni kweli.
Na hapo sasa ndio Cheni hasa alipotokea na Tanzania ikasema sasa huyu ndio kijana wetu.
Yes. Ikamjua. Yes.
Tutarejea kwako.
Asante.
Na kwa sasa hebu mtazamaji, tuende mapumziko mafupi. Tukirejea hapa bado na mambo mengi sana nataka uyafahamu yanayomhusu Mohsin Awadhi au Dr. Cheni kupitia tasnia yetu hii ya filamu nchini Tanzania.
Kipindi bado ni Alama na bado tunazungumza mengi ambayo ameyafanya Mahsen Awadhi katika tasnia yetu hii ya filamu. Toka kipindi hiko Tanzania inaanza kushuhudia michezo yake yenyewe ya kuigiza ya televisheni. Ikumbuke tu kwamba kabla ya hapo tulikuwa tukitazama michezo ya kuigiza kutoka nchi za jirani na walitushika kweli kweli, lakini ikafika wakati Tanzania tukasema na sisi hebu wacha tutengeneze vya kwetu, kwa sababu wanasema charity begins at home. Kwa hiyo waasisi wetu wakajikusanya wakaanzisha michezo ya kuigiza na kwa kweli ilipendwa sana.
Sana.
Kama wewe ni mhenga kidogo sio GNZ, utaikumbuka michezo kama Hujafa Hujaumbika, na utawakumbuka watu kama kina Dr. Cheni hapa, kina Nina, kina Nora, kina Kisa na mambo mengi sana ambayo yalitokea katika mchezo huo.
Yes. Yes.
Sasa bado niko na Dr. Cheni hapa. Dr. Cheni, Hujafa Hujaumbika ikatoka.
Yes. Yes.
Baada ya kutoka, hebu niambie mapokeo ulioyapata na maudhi yake yaliyotokana na mapokeo yake.
Hakukuwa na maudhi, lakini mapokeo yalikuwa ni mazuri sana. Na moja katika kazi ambazo zilikuwa zinafuatiliwa sana, unajua sisi kipindi kile pia kuna michezo inaruka inaitwa Tausi kule ITV. Kwa hiyo sisi ndio kama ndio wapinzani, yani kama sisi ndio ambao wa Kitanzania ndio tulikuwa tunang'ara. Kwa hiyo sisi tulipokewa vizuri sana. Yani unapozungumzia ilifikia hatua mpaka wakawa wanajua zile kapo za mimi na Kisa ni kama kweli.
Yes.
Umeona, ikaenda ukaonekana kama Kisa ni mlemavu kweli. Yani kuna vitu ambavyo tulikuwa tunaigiza viliwateka watu na vilikuwa vinawaliza watu. Na hata Mashaka alivyokuja kuumia, marehemu, Mungu amrehemu, naye alionekana kama ni kweli. Kwa hiyo kila mmoja alionekana ni tabia za kweli. Na kipindi kile bwana, ilikuwa kama unacheza unachukiwa, ujue michezo yako yote utachukiwa. Na ukicheza, maana ilikuwa ndo mwanzoni kama kujitambulisha. Ukicheza kupendwa, basi michezo yote utapendwa.
Utapendwa.
Kwa mimi nilitengenezewa kupendwa. Kwa hiyo ilikuwa kwangu ilikuwa ni fursa kubwa sana. Na nikwambie kitu, mpaka tunamaliza Hujafa Hujaumbika tulifanya kama episode karibuni 100 na sikuambulia hata shilingi 100.
Ah?
Sikuambulia hata shilingi 100.
Hata shilingi 100.
Lakini kwa sababu nilikuwa napenda, kila kitu kwa tunajinunulia.
Okay.
Yes, kila kitu kwa tunajinunulia. Tunajinunulia nguo. Ukichezeshwa position nzuri, kama huna mavazi ya kukutoshi, yani ya kukupendezesha, hiyo nafasi unanyang'anywa. Yani lazima uwe unajiweza.
Anapewa mwenye uwezo.
Yes, lazima uwe na uwezo upewe nafasi. Na ndio maana kipindi kile wanasema mbona unapenda unatengeneza tu nafasi zile za kujipenda penda. Ni kwamba watu wengi uwezo wao wa kifedha ulikuwa sio mzuri. Na hata mimi uwezo ulikuwa mzuri, lakini nilikuwa ni mchakalikaji, mpambanaji. Kwa hiyo nilikuwa na uwezo najimudu kununua hizo nguo.
Okay.
Na pia hata ukipangiwa scene, umemtoa outing binti, umekwenda sehemu, uonekane kweli umemtoa outing, na kama umenunua chips pale, umenunua na kuku, ununue kweli kwa gharama yako, sio gharama ya ITV wala sio gharama ya Kaole.
Kwa gharama yako.
Kwa hiyo hivyo ndio tulikuwa. Kwa hiyo sanaa ya zamani tulikuwa tunacheza kwa kupenda. Yaani unafanya kitu kikubwa kwa sababu unapenda. Na wala hatukutegemea kwamba siku moja eti nitakuwa maarufu. Yaani swala la umaarufu halikuwepo. Swala lilikuwepo ni kwamba nataka nifanye vizuri. Kwamba nitajulikana, nitakuwa vipi, hilo halikuwepo katika mawazo.
Okay.
Lakini pia mimi target yangu haikuwa ile. Mimi target yangu ilikuwa ni kucheza sinema tena za nje. Yaani target yangu mimi nawaza kwenda Marekani, nawaza kwenda sijui India, nawaza kwenda sijui hivyo. Yaani kwenda kufanya sinema kweli.
Kubwa.
Yaani hiyo ndio ilikuwa ndio kichwa changu kinanituma. Au kwamba Tanzania ije siku moja itengeneze iwe inafanya sinema kama inavyofanya sinema za nje. Ndio target yangu. Lakini bado sijakata tamaa. Naamini kwamba siku moja Tanzania, na ukilinganisha kwamba sasa hivi tunaye rais mwigizaji namba 1, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nasema ni mwigizaji namba 1 kwa sababu yeye ndo ametoka kututambulisha duniani kwenye Royal Tour.
The Royal Tour.
Kwa hiyo nina imani kabisa mama anapenda sanaa, mama anajua sanaa, mama amecheza. Anajua ugumu wa kuigiza, anajua utamu wa kuigiza, anajua wasanii wanapata tabu gani kwenye kuigiza. Na anajua sinema yake ya Royal Tour imetembea kwa kiasi gani kwa sababu ilikuwa ni ya kimataifa. Na imani, yani bado na imani kwa miaka yake hii mitano tena inayokuja, na imani inshallah Atatukimbilia sisi, atatuwekea mazingira mazuri na tutafanya sinema kubwa sana ambazo zitafahamika Tanzania.
Kwa wewe ndio uliwapokea kina Steven Kanumba, kina Johari, kina Ray.
Yes, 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 yes.
Okay. Aha.
Hata Ray unajua alipitia pia kwetu.
Oh yeah. Alianzia Nyota Ensemble lakini.
Alipitia kwetu. Yes, alianzia kule lakini akaja kwetu.
Okay.
Alipokuja kwetu tulimjadili. Mmoja katika watu ambao walimjadili mimi nikiwemo. Tungesema kwamba hafai, basi nafikiri naye sanaa yake ingekuwa imeishia pale pale, lakini tulimjadili na tukampitisha. Na alikuwa na juhudi. Ray alikuwa na juhudi sana kwa sababu Ray anapenda mazoezi. Yaani Ray anapenda mazoezi. Yaani yeye ndio alihamasisha sana kuwe na ngoma kabisa. Kwa tulikuwa tunaenda Kaole asubuhi saa 3 na Ray ameshafika pale. Alikuwa mtoto wa kishua, alikuwa yeye ndio msanii pekee ndio alikuwa anakuja na gari nzuri pale.
Okay.
Kipindi kwa kile Kaole akatoa kuwa mbele mbele. Na alikuja pale akaanzisha hiyo ngoma, akanaisisitiza ngoma iwepo. Kwa hiyo tulikuwa tunacheza ngoma asubuhi saa 4 mpaka saa 8. Tukapo tunapumzika kidogo, saa 8 tunaanza mazoezi sasa ya kuigiza mpaka nani. Na baadaye akawa ndo kama mwalimu sasa kusimamia mazoezi kama viongozi wengine wapo. Mwalimu kabisa. Na ni kijana mmoja ambaye ana juhudi, of course. Ni kijana ana juhudi na ndio maana unaona pia amefika pale alipo. Yes, yes.
Sasa kwa hiyo muda wote mliokuwa Kaole mlikuwa mkifanya kazi hakuna malipo. Ndio maana mlikuwa mnaitwa wapenda sanaa.
Malipo of course ndio tunaitwa wapenda sana kwa sababu hakukuwa na malipo kiukweli, kwa sababu episode nakumbuka ilikuwa inalipwa kikundi shilingi 15,000. Nakumbuka 15,000 inalipwa kikundi kwa episode moja.
Moja.
Kwa unaweza ukafanya episode 100 afu zikaja zikakusanywa, hata hela ikija ikapatikana nyinyi mshafanya yani mpaka mmemaliza.
Na hiyo ni mwaka 2000 tunazungumza.
Nazungumzia mwaka 2000, yes.
Okay.
Kiukweli ilikuwa hivyo. Kitu ambacho kilikuwa kinatupa hela kidogo ambacho tunaweza tukapata hela ni matamasha. Tulikuwa tunafanya maonyesho ya live. Yaani ukienda sehemu, sisi tulikuwa tunasafiri, sijui Morogoro, sijui Dodoma, sijui wapi. Na hata baadaye tuliunda group na kina Ray na kina Bista, Mama Nyama, tulikuwa tuna katimu fulani hivi kina Swebe. Tuliunda katimu ambacho tulikuwa tunaenda wenyewe sasa, tunasema jamaa tukatafute hela. Tulikuwa tunaenda mikoani, tumeenda Arusha, tumefanya show. Yaani show yetu ilikuwa inajaa.
Okay.
Yeah, kwa sababu kipindi kile tunafahamika. Kwa hiyo inatangazwa kabisa, tunakaa kwenye magari ile tunajipungia, umeona tunakwenda, alafu tulikuwa tunaenda tunajitambulisha, tunaenda sehemu fulani, bwana sisi ni wasanii, tunaomba tufanye show. Ah, mtalipa watu watajaa. Tunafanya leo matangazo, kesho tunafanya show.
Okay.
Na watu wanajaa, tunapata hela.
Kwa mnategemea zile gate collections.
Yes, tunapata ile hela, tunatafuta tena mkoa gani tunaenda.
Okay.
Naweza nikasema timu yetu hiyo hiyo, sisi ndo tumemleta Chege Dar es Salaam.
Okay.
Chege huyu mwimbaji, sisi ndo kwa mara ya kwanza ndo tunamtoa Kigoma kumleta Dar es Salaam.
Aha.
Yes. Chege huyu huyu mwanamuziki wa TMK.
Yes.
Tumeenda kufanya show Kigoma, akasema mimi nimependa nani yenu, naomba ile mnavyotembea, mimi ni mwimbaji. Naomba niwe naimba kabla nyinyi hamjafanya show, mimi niwe naimba.
Naimba kunaimba.
Kwa kila mkoa tulikuwa tunaenda mpaka tukaja naye Dar es Salaam.
Anakuwa curtain raiser wenu.
Yes.
Anaanza anawaandalia mazingira.
Anaanza alafu sisi tuna nani.
Okay.
Yes.
Kwa namna moja au nyingine unaweza kusema ni zao lenu pia. Safi sana. Kwa kumbe
Of course watu wengi hawajui, hata yeye mwenyewe hajawahi kuhadithia hicho kitu.
oh yes.
Ndio kwanza kimeanza kusikika hapa Azam.
Ndio maana ya alama. Yes. Kama ni alama hiyo mmeiweka.
Yes. Gabo, wakati nimeanza kufanya film sasa. Gabo of course alianza na kina Marehemu Sajuki, lakini hakufahamika. Lakini na imani alivyokuja kwangu mimi tulivyocheza Majanga, ndio kazi ambayo imeanza kumtambulisha Gabo.
Okay.
Yes. Na ndio kazi zilizoanza kumtambulisha na kina JB wakaweza kumuona, wakamchukua. JB amemchukua Gabo kupitia mikononi mwangu.
Okay.
Yes, Gabo anakwenda kuongea na baada JB ameniita, anakuja kuniambia JB ameniita. Umeona, amini, nimeongea naye.
Hamini.
Tukawa tunamwambia kuhusu bana usikubali nani, hamna, nimeongea naye, niongee naye nini? Tunamuelekeza nenda kaongea naye hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio safari za tunasapotiana.
Yes.
Tunasapotiana of course.
Okay.
Wasanii wengi wengi si wakumbuke, lakini wengi wamepitia mikononi mwangu, wengi sana.
Oh, vizuri sana. Basi mlikuwa na mapenzi mazito sana na sanaa.
Sana sana.
Kama mlikuwa mnaweza mkajiorganize, mnafanya matamasha ya kifilamu, matamasha ya kisanaa sasa katika mikoa mbalimbali, kitu ambacho hakipo sasa.
Ya kisanaa tunaenda kuigiza.
Mimi mwenyewe sikuwahi kufikiria kwamba wasanii mtajiorganize, mtazunguka mikoani, mnaenda kufanya performance za michezo ya jukwaani.
Akipo. Sisi tumetembea. Tumezunguka. Yes. Yes. Viongozi kwa mimi na Ray tulitafuta hiyo hela, mtaji wa kuanza kuzunguka, tukaanza kuzunguka mnanina, yani huko tukaanza kuzunguka mikoani, kina Mwanaidi Suka yule nani anaitwa
Na mimi jina limenitoka. Sasa hivi ndo amerudi tena kwenye game.
Amerudi, yes.
Yes, Mainda.
Mainda. Yes. Kwa hiyo tulikuwa tunazunguka mikoani kabisa, Arusha tumeenda, Musoma tumeenda, Bukoba tumeenda. Tena Bukoba tulijaza uwanja sisi.
Watu wanakuja kuangalia michezo ya kuigiza.
Uwanja wa mpira tulijaza.
Sasa kama hivyo ndivyo kukubalika kote huko, sawa, na mapenzi yote hayo ambayo mlikuwa nayo katika tasnia, ikawaje ukaipa kisogo mwaka 2005?
Yes. Ndio. Sasa mpaka uandae hilo tamasha uende na filamu au hizo nani, nilikuwa naona kwamba umri unaenda. Na unajua wasanii wengi, na nataka niongee pia siku ya leo kutumia hii nafasi ya Azam. Wasanii wengi kutumia kipindi cha Alama. Wasanii wengi tunapenda sanaa, lakini tunasahau kutafuta riziki. Sanaa kweli tunaipenda, lakini kama sanaa haijaanza kukulipa, lazima uwe na kimtitu cha kufanya ambacho kikuingizie fedha. Mimi umri nilikuwa naona unaenda. Nafikiria nitakuja kuwa na familia. Sasa nabakia tu hapa, kiingizi chochote. Of course nishaanza kufahamika na sinema kipindi hicho zimeshaanza kuwa zinafanya vizuri sokoni huko, kwa sababu DVD moja ilikuwa inauzwa shilingi 10,000. Umeona, DVD 10,000, VCD ilikuwa inauzwa 7,000. Kwa hiyo nikasema kwa nini nisifanye filamu yangu? Nikawatafuta baadhi ya wasanii wenzangu, nikamtafuta Bimwenda, nikamtafuta Tino, nikamtafuta Tea, mimi mwenyewe tukatengeneza Why Me. Kutengeneza Why Me tukaingia sasa sokoni. Sokoni tukakutana na kampuni za kusambaza, tukaanza. Of course nilikuwa nimepumzika, nikawa nimetulia tu. Zilikuja hizo soko za filamu hizo 2000 na ngapi hizo na 10 na ngapi hizo, ndo tukaanza kutengeneza hizo. Yaani nazungumzia mimi nilivyotoka, nikaanza kujipambanisha na vitu vingine. Kwa hiyo ilivyotokea fursa kutengeneza sinema, hizo miaka hiyo unazungumza 2010, 2010 na ngapi, ndo tukatengeneza hiyo kazi. Namshukuru Mungu ilifanya vizuri sana sokoni. Sana, na ilinipa hela nyingi sana.
Okay.
Kwa hiyo hapo ndo ilipoanza safari ya kutengeneza kazi zangu mwenyewe za filamu.
Za filamu. Okay. Lakini ulivyoacha 2005 ulienda kufanya kazi nyingine.
Vitu vingine, kazi zingine, yes.
Mainly ilikuwa ni kazi ya ushereheshaji.
Yes. Yes, kazi ya ushereheshaji nilikuwa nimeshaanza. Yaani kipindi mimi naingia pale 99 kwenda 2000, kazi ya ushereheshaji nimeanza.
Yes. Lakini haukuwa umeipa kwa ukubwa huo.
Sio kwa ukubwa. Nimeanza na nilianza kwa kushawishiwa. Mimi sikuwaga kufikiria kama nitakuwa muigizaji, nilikuwa mshereheshaji. Sikuanza kwa sababu katika kazi ambazo nilikuwa siijui, hiyo ya ushereheshaji nilikuwa siijui, na wala hata mawazo nayo nilikuwa sina, isipokuwa nilikuwa nawahadithia wenzangu. Wanakuja pale wanasema, jamani, da, jana nimealikwa kwenye sherehe moja, nimepewa 10,000. Yaani ile sherehe nimeenda tu, yani nionekane tu pale. Wameniambia bwana njoo kwenye sherehe yetu harusi, alafu pale wakati wa chakula MC atatangaza. Atatangaza kuna mwigizaji anaitwa Dr. Cheni nini na nini, utatokea pale. Kwa hiyo yani nilivyotangazwa ukumbi mzima ukalipuka kwa furaha.
Kwa furaha.
Umenielewa? Kwa sababu watu walikuwa hawajawahi kuniona live. Kelele pale, watu wakaacha shughuli yao wakaja kunivamia mimi hivyo hivyo. Kipindi kile simu na zile zilikuwa ni shida, hamna simu za kupiga picha wala nini. Wapiga picha zilikuwa picha zile unapiga afu inaenda kusafishwa ile na negative, nakumbuka eh.
Yes, yes.
Kwa tukapiga mapicha pale mengi, watu wengine ndio wakachukua nani. Mimi nilikuwa na simu kipindi hicho, mimi naigiza Kaole, mimi nilikuwa na simu, nilikuwa na simu moja mshindi mkubwa sana hivi.
Yenye kiantena hivi.
Kubwa sana, alafu mimi nilikuwa na madoli tunaweka mfukoni, yani mpaka shati linaning'inia namna hii kubwa, kama hiki. Kubwa kweli kweli. Nilikuwa na simu na tulikuwa tunalipia kwa mwezi kipindi kile, unalipia kwa mwezi ndio unapata mawasiliano. Kwa wale ukumbi mzima labda watu wenye miliki simu labda kwa watano, ukumbi mzima. Kipindi kile simu na zenyewe zilikuwa adimu sana.
Na wewe ukiwa miongoni mwao.
Mimi ni miongoni mwao, tisha sana miaka hiyo. Lakini watu wakaanza kunitafuta kwenye staili hiyo. Wananitafuta, nikaa naalikwa. Sasa nikaa nahadithia wenzangu. Producer mmoja anaitwa Masudi alikuwa ITV. Akaniambia kuanzia sasa hivi usikubali mtu akikuita, mwambie wewe pia ni MC.
Nenda kafanya UMC.
Kafanye. Yani mtu akikuchukua sasa, sikuchukue sasa kwa ajili ya kukuonyesha, akuchukue akupeleke. Nakumbuka kipindi hicho tulikuwa tunalipwa MC, ukitaka kufanya kazi unalipwa shilingi 70,000. MC, muziki na usafiri.
Na picha na usafiri.
Na usafiri shilingi 70,000 tu. Kwa hiyo unalipa 70,000, unamlipa mtu wa muziki, unalipa usafiri na nini, ndio unaenda kwenye ukumbi, unaenda kufanya kazi. Kwa hiyo ilianza hivyo moja moja.
Na kazi yako ya kwanza hujaifanyia hata mazoezi ilikuwaje?
Kazi ya kwanza yani ilikuwa paka ilikuwa bala nilifanyia pale Leaders. Yani Mpaka wenye kamati ndo wananiambia sasa hivi ungemuingiza bi harusi. Bi harusi ushamuingiza yuko pale. Siende kumkalisha, mimi naendelea na mambo mengine. Ah, sasa yule bi harusi atasimama muda mrefu pale, ungeenda kumkalisha. Yaani unaelekezwa. Alafu sasa nilikuwa nikiongea taratibu hivi nahisi kama zile speaker kama hazisikiki. Kwa hiyo nilikuwa nafanya sauti inapita hata sauti ya speaker, kwa sababu sauti yangu sasa inakuwa kubwa zaidi kuliko ile inayotoka pale. Kwa mfano nasema, kwa mfano ningetakiwa tuseme mabibi na mabwana. Mabibi na mabwana. Sasa hivi yani kama vile ugomvi. Lakini watu waliona kama vile ni uigizaji.
Yes.
Waliona watu wanacheka, wanafurahi, wanaona si muigizaji huyu bwana. Kwa hiyo ilionekana kama niko sehemu ya uigizaji, lakini mwenzangu kumbe nilikuwa nakosea. Kwa hiyo nikitaka kukumbuka the way nilivyokuwa naanza UMC siku ya kwanza, naona kwa kweli nilichemka, yani naona aibu mpaka sasa hivi yani.
Hiyo video unayo?
Si nitoe wapi? Lakini wakati huo pia nilikuwa napata tabu kwenye upande wa mavazi. Nilikuwa na suruali nyingine, koti lingine, shati lingine, tai nilikuwa na tai moja.
Shati jingine,
Na tai yenyewe nilikuwa nimeazima kwa jamaa mmoja anaitwa Adam. Ni mchoraji wa katuni alikuwa anaitwa Baba Tau. Kama una katuni moja unajua Baba Tau. Ndio nilikuwa nimeazima tai kutoka kwake.
Tai.
Yaani kwa kila nikipata sherehe naenda kuazima tai hiyo hiyo.
Unavaa hiyo na koti lake, suruali yake, unaendelea.
Hiyo hiyo na koti lake, tai hiyo hiyo. Mwisho yule akaona sasa kila siku anakuja kuiomba hii tai, akaamua kwa mimi tai yangu ni moja tu sherehe zote.
Akakupa. Lakini kitu ambacho kinanifurahisha ni kwamba tasnia yetu ukifanya kwa malengo inafungua fursa.
Of course.
Inakufungulia milango.
Mikubwa mno, mikubwa mno.
Yes, kama ambavyo tumeona kwako mtazamaji, hakika tasnia yetu hii ya filamu ni tasnia nzuri sana kwa sababu inakutambulisha kwenye fursa nyingi sana.
Sana.
Kinachotakiwa kufanya tu ni kuwekeza nguvu, akili na maarifa yako hapo, ili baadaye kitabu chako kiweze kusoma vizuri. Kama leo hii tunavyofungua kurasa za Mahsini Awadhi, tunaona raha. Kila kurasa ina hadithi yake, ikielezea hadithi ya kusisimua na kufurahisha, huku ikitupa somo kubwa sana. Na sisi tutengeneze kurasa za vitabu vyetu ili tutakapohojiwa au wengine watakapofunua vitabu vyetu viweze kusomeka vizuri. Hebu tuone mapumziko mafupi, kisha tutarejea hapa. Bado tuko na Mahsini Awadhi. Tumerejea, bado tuko na Mahsini Awadhi katika Alama, tukifungua kurasa za kitabu chake, tukiangalia yale ambayo ameyafanya katika tasnia ya filamu nchini Tanzania. Bado tuna mengi ambayo tunataka kuzungumza naye, na ikumbukwe tu mwaka 2005 aliipa kisogo tasnia, mwaka 2015 aliipa kisogo tasnia yetu, akarudi tena mwaka 2023.
Moja kwa moja.
Amekuwa ni mtu wa kuipa kisogo tasnia yetu. Je, tasnia inampenda zaidi lakini yeye haipendi au ni kitu gani? Mahsini, umekuwa ni mtu wa kuipa tasnia kisogo.
Yes. Yes.
Kisogo, kisogo. Kwa nini?
Yes. Hakuna kitu ambacho of course ifikia hatua umri unazidi, kama nilivyosema, umri unazidi kwenda. Ukiona unafanya kitu ambacho hakina maslahi, huwezi kuking'ang'ania hicho hicho. Kwa hiyo kuna wakati ilifika pia filamu na zenyewe sokoni zikawa
Hakuna soko tena.
hakuna soko tena. Na nakumbuka kipindi ambacho anaingia marehemu Magufuli, nilitangaza rasmi kuacha sinema. Yani kuacha kuigiza, yani nilitangaza rasmi kabisa, nasema mimi kutokana na aina ya soko hili lilivyo, unafanya kazi kubwa alafu malipo yake ni madogo, sitafanya tena. Yani nilisema kabisa, labda atokee mkombozi ambaye atasema tunakuja kulisimamia tena soko hili la filamu na series Tanzania. Namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea kuwaombea. Walitokea mashujaa wa tasnia Tanzania wanaitwa Azam. Azam TV mimi naweza nikasema ni mashujaa, na ndio pekee Azam TV wameweza kunirudisha mimi kwenye game, kwa sababu nilishasema sitacheza tena sinema, sitacheza tena series. Mimi nilifikia tu hata series za watu nilikuwa sichezi. Yaani hata uniite sinema yako mimi nilikuwa sichezi, nasema hapana, huwezi, yani nafanyaje? Naenda kufanya, naanza kupoteza muda. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na Mungu aendelee kuiweka Azam TV kwa sababu ilipokuja kuweka fursa ya kuchukua series za watu, nikasema Mungu wangu, mimi nimekaa kwenye game muda mrefu, nitapata nafasi kweli pale? Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, Azam TV sio wabaguzi. Azam TV wanamchukua mtu yoyote mwenye uwezo. Wanaangalia kazi yako, wanaangalia story yako, wanaangalia waigizaji wako, wanaangalia nidhamu yako. Nidhamu, unapozungumzia nidhamu, wanaangalia wanapokupa fedha yao, unaitumiaje kwenye kazi yao. Ni wakombozi kwa sababu Azam TV walikuwa na uwezo wa kusema katengeneze series tuirushe alafu tukulipe, lakini hapana, wao ndo wanakupa mtaji. Huu ni ukombozi wa hali ya juu. Sizungumzii kwa sababu niko hapa, nazungumzia kwa sababu ndio mkombozi pekee aliyebakia kwa sasa hivi Tanzania. Anakupa fedha ya kwake mwenyewe Nenda katengeneze kazi.
Mm.
Kama ni kuharibu utaenda kuharibu mwenyewe.
Mm.
Chukua hela hii katengeneze kazi. Na wakupi episode kwa moja, wanakupa episode si chini ya 80.
Mm. Wow.
Inakutoa pale ulipo, inakupeleka hatua nyingine.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilipotokea hii fursa nikasema wacha na mimi nijaribu na nirudi sasa, wanirudishe nirudi. Ndo nikaandika story ile Kaza Moyo, na bahati nzuri vigezo na masharti nilitimiza, wakapenda, wakanipa fursa ile, na ndipo nilipogundua kwamba sasa sanaa imeanza kulipa upya, tofauti na vile ambavyo nilikuwa nimefikiria mwanzoni.
Mm. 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 Mm.
Nawapongeza sana uongozi wa Azam kwa kuliona hilo, na tuna imani kwamba watatuvusha zaidi ya hapa.
Inshallah.
Tuna imani.
Inshallah.
Yes.
Wakati kwa sababu ulikuwa umepotea muda mrefu, tukichukua toka 2015 mpaka 2023, tunazungumza miaka 7 hapo katikati.
Yes. Yes.
7 kwenda 8 ulikuwa umepotea.
Yes.
Na wakati unajitafuta kurudi kwenye tasnia, hebu niambie ile hofu uliyokuwa nayo.
Ndio.
Nini ambacho kilikuwa kinatembea katika akili yako kabla hujawasilisha kazi? Wakati una wazo, umewasilisha kazi, sasa unasubiri upate majibu yako.
Kitu ambacho tunaongopeana huko mtaani kwamba yani pale Azam huwezi kupita.
Mm. Mm-hmm.
Ndio kitu ambacho tunaongopeana huko mtaani. Kwa hiyo yale maneno yakana nivunja moyo. Sasa mimi nisikuwepo kwenye tasnia muda mrefu. Huko Azam nitapita kweli? Ikaja ikanipa moyo. Kuna wasanii ambao mimi hata hawajawahi kuwa kwenye tasnia kama kina Abdul ambao wanatengeneza kina Kombolela. Hawajakuwepo kwenye tasnia yetu sisi wakati tunaigiza. Mimi sikuwahi kumuona na kuja kuona kwamba kazi yake imechukuliwa. Kazi yake ya kwanza nafikiri kwa mama Saloni ya Mama Kimbo.
Saluni ya Mama Kimbo. Mm.
Kasema mbona huyu jamaa mimi simfahamu?
Mm-hmm.
Mbona amechukuliwa? Mbona mimi nafahamika na uwezo ninao?
Mm-hmm.
Kwani nisitafute timu na mimi nijaribu?
Mm.
Kwa hiyo kiukweli wakati naleta kazi na hofu nasema kama kweli kuna ubaguzi wa hivyo basi mimi sitapita.
Mm. Mm.
Lakini namshukuru Mungu baada ya kuona yule bwana Abdul amepata nafasi nikasema kumbe mtu yeyote anapata nafasi.
Mm.
Kwa hiyo na mimi ndipo nilipojaribu, na bahati nzuri kweli kazi ilipendwa, nikaaminiwa.
Mm-hmm.
Unajua kama umetoka kwenye tasnia muda mrefu alafu watu wanakuamini wanakupa fungu lao, mamilioni ya fedha, mamia ngapi huko, wanakuingizia kwenye akaunti yako, hawakujui, umesainia nao tu mkataba, wanakuamini, na Mungu akasaidia kazi ikafanya vizuri, nikaleta vipindi kwa wakati na vyote vikatimia.
Mm. Mm-hmm. Eh, eh. Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo pia na yenyewe imenipa heshima
Mm.
na imenipa nguvu.
Mm. Mm, of course.
Imenipa nguvu. Kwa hiyo nilipotea, lakini Azam nawashukuru ndo amenirudisha.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo you are here to stay.
Yes.
Uchomoki.
Sichomoki.
Okay.
Siwezi kuchomoka kwa sababu of course nikwambie kitu, Madam Sophie.
Lakini hujaonekana muda mrefu. Mm. Mm-hmm.
Sitaki kufanya kazi kwa kurupuka.
Okay.
Nafanya kazi nzuri, watu wapende, alafu wakumisi kidogo, hata ukirudi unarudi tena na kitu kizuri zaidi ya kile ambacho umekifanya.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Yaani watu wasikuone tu kwamba kama alibahatisha.
Oh.
Unajua ukifanya kazi alafu ukafanya vizuri, alafu ukaja tu kinyonge nyonge, utaonekana kama umebahatisha.
Mm. Kinyonge nyonge.
Kwa hiyo watazamaji wangu, wafuatiliaji wangu, wapenzi wa Kaza Moyo, wapenzi wa mitaa Kaza Moyo, kaeni tukawa kula wakati wowote, saa yoyote, basi tutarudi, lakini kwa staili nyingine na kishindo kikubwa zaidi kuliko cha mwanzo.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hiyo ni wasihi wao watulivu, vitu vizuri havitaki haraka. Hapa si ndo nyumbani?
So, hapa ndo nyumbani.
Hapa ndo nyumbani, na vitu vizuri vyote vinapatikana hapa.
Sa oh, of course, of course, wafanye subra, wafanye subra.
Kwa hiyo wafanye subira. Wafanye subira inshallah.
Basi sawa, milango iko wazi kama unavyofahamu tena. Azam TV inafungua milango kwa yoyote.
Yeah.
Kazi nzuri kwanza, mengine yanafuata.
Yes, yes. Yanafuata, ni kweli kabisa.
Cheni, nikurudishe nyuma kidogo.
Yes.
Wakati tunatazama bio yako unaonekana una mke na watoto wawili, watatu, watoto watatu.
Yes, yes. Watoto watatu, mashallah.
Yes, na ndoa yako mashallah ina miaka 18 sasa.
Ni kweli kabisa.
Na Mwenyezi Mungu aendelee kuilinda na kuwabariki mzidi kupendana zaidi na zaidi na zaidi.
Yaani ukizungumza hivyo natamani kutoa machozi.
Jamani, 18 soma sihara.
18 sio maskhara. Maanake 18 ni ya ndoa.
Yes, bado ya uchumba.
Ya uchumba mitatu.
Ya uchumba mitatu. Okay.
Mitatu kwenda miwili.
Ah, kwa mna miaka 20 hivi, 21 hivi.
Miwili kwenda mitatu. 20 na nusu fulani hivi.
Oh, mashallah, hongera sana.
Asante.
Sasa kati ya sanaa na mkeo ni kipi kilimtangulia mwenzake?
Yes. Sanaa.
Sanaa ndio ilianza.
Sanaa ndio ilianza.
Baadaye ndo mkeo akafuata.
Akafuata.
Mkeo alikuwa ni miongoni mwa wasanii au
Hapana, of course naye alikuwa anapenda sanaa. Mimi mke wangu of course alikuwa anapenda sanaa na kuna kazi moja nafikiri kwenye hiyo hiyo Why Me nilimshirikisha baadhi ya part kidogo wakati tushakuwa tuna mahusiano, lakini baadaye nikasema nimtafutie kitu kingine cha kufanya huku aniachie mimi, yani tusio wote sehemu moja, tukifeli kwenye tasnia tusifeli wote, mi niwe huku na yeye afanye vitu vingine. Ni hivyo tu, sio wivu wala nini wala
Ulihofia nini? Kuna kitu ulihofia?
umeona bwana, ilikuwa ni hivyo tu, hakuna kingine zaidi ya hivyo tu.
Okay. Okay.
Hatuwezi wote kufanya kazi moja, tukasema wewe fanya huku, mimi nifanye hivyo.
Okay.
Yani wote kumwe basi moja, wewe dereva, yeye conductor.
Ehe, haiwezekani.
Haiwezekani.
Na kwa sababu changamoto zenyewe za uigizaji mnazijua.
Mimi nitakuwa mimi dereva, yeye atakuwa anakatisha tiketi.
Abakia kituoni.
Yes, ilikuwa kitu kama hicho. Yes,
Safi sana. Nimependa nani? Nimependa migawanyo yenu. Na yeye alipokea fresh tu, hakuwa na shida yoyote.
amepokea vizuri, afu hakuwa na shida. Alafu ni unajua Wasukuma wana tabia ya kumsikiliza mume, kwa hiyo hakuniletea shida wala kusema kwa nini unanikataza wala nini.
Mume.
Alisema ewa Allah mume wangu.
Alafu mkeo ni jirani yake Johari kule Usukumani, eh?
Usukumani kule wa Msukuma na Mwarabu kidogo, ndio hivyo tafanya Johari wifi yangu.
Okay. Kwa Johari shemeji yako. Basi sawa. Basi sawa Dr.
Yes, nashukuru sana.
Cheni, mimi nafikiri nimevuna mengi sana kutoka kwako.
Nashukuru.
Tunakushukuru sana. Vipi, una mpango wa kuongeza mke wa pili?
Naam. Dini inaruhusu. Dini inaruhusu, basi kama Mwenyezi Mungu akisema iwe hivyo huwezi kupinga. Yaani kwa Mwenyezi Mungu kila kitu kinawezekana. Na mimi ni Muislamu, nitaenda kama itatokea basi nitaongea tu na mke wangu. Unajua lazima mke wako akuruhusu. Inaruhusiwa kuoa mke wa pili lakini mpaka mke wako akuruhusu.
Nafsi yako inasemaje?
Sikuwa na wazo hilo, lakini Mwenyezi Mungu akinipa hilo wazo nitaenda kumwomba ruksa inshallah.
Basi nakushukuru sana Mahsen Awadhi.
Ndio.
Asante sana kwa kujumuika nasi katika kipindi cha Alama. Hakika tumevuna mengi sana.
Nashukuru sana.
Na hapana shaka tukikuhitaji tena bado tuna mengi ambayo tunataka kuzungumza na wewe, na bado una vitu vingi sana ambavyo Watanzania wanatakiwa kuvifahamu.
Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Lakini kwa wakati huu tuseme asante. Na mtazamaji, hapana shaka umeyapata mengi sana kutoka kwa Mahsen Awadhi aka Dr. Cheni, jina ambalo lilishika hatamu toka mwaka 1999 mpaka 2025. Jina hilo bado linamtambulisha vyema. Kila anapokwenda ni Dr. Cheni, kila kazi anayoifanya inatambulika kwa jina la Dr. Cheni, na hata shughuli zake binafsi nje ya sanaa bado zinamtambulisha kama Dr. Cheni. Kwa Dr.
Ni kweli.
Cheni limekuwa ni jina lake la pili rasmi ambalo linamtambulisha popote pale anapokwenda. Tumezungumza naye mengi na umejifunza mengi sana na umeyatambua mengi sana ambayo yanaendelea katika tasnia hii na ambayo ameyafanya yeye, na hasa kuingia katika kipindi hiki cha Alama. Mpaka wakati ujao tutakuwa na nani? Endelea kusalia nasi.
Bado safari yetu bado hatujafika, lakini maendeleo ni makubwa sana.
Ulitaka kuwa polisi?
Ni kwa siko tayari kimwili, kiakili. Unajua mambo hayo ilikuwa sio kundi kila msanii anaweza kumchukua. Kutafuta sifa tu, na wakati ule ujana ujana, mambo ya wasichana kidogo. Kwa kutajwa sikuona kama inawezekana. Lakini katajwa jina langu la pili, William Tito. Katika harakati za sanaa kuna muda unakutana na majaribu makubwa katika maisha. Nakumbuka sinema yangu ya kwanza inaitwa Sandra. Ile sinema ilinunuliwa katika editing.
Say.
Mimi nililia sana.
Oh.
Na sisi kosa letu tulifanya tukataka sinema tuiweke ya mwisho mwisho. Sasa jamaa mmoja ndio akapiga kelele, mimi nikamfuata nia kumuongelesha, bwana imekuwa. Jamaa akanitolea bastola.
Du, wakakupiga vita.
Nakumbuka kuna mtu mmoja alisimama akasema, wewe msambazaji, wewe si mchuuzi tu.